Tazama kwenye skrini yako, sema mama huyu wa Kiislamu ambaye amemleta huyu ambaye tumeweza kuona akifunguliwa. Ni neno tu. Awe nani alikufunga, tunaona reaction, mwitikio wa neno la mtu wa Mungu.
Sema Yesu najua uko hapa. Ama siondoke hivi. Mimi nimefungwa ziwani. Nimefungwa kwa chumba cha mtu. Nimefungwa kitandani. Bafuni. Popote pale. Sema bangi, sigara, come out, out, come out, out, come out, out, come out, flush out, flush out, flush out, flush out, out. Sema dhambi yote ile inayoniandama, dhambi inayofunga maisha yangu, dhambi, sema jini iliyotumiwa, jini kutoka popote pale, jini inayofunga mauzo, inayofunga maisha yangu. Look here. Narudia. Unless unataka kuondoka hivyo hivyo. Na kama unajua nimekuja madhabahu ya Yesu, lazima ufunguliwe tu. Lazima ufunguliwe tu. Narudia. Neno langu mimi si aliweka mwenyewe. Ameweka kanituma. Sasa mimi na supply. Ukikuwa unataka unaacha. Unapoona huyo mama Kihindi, ukisikia story yake anakwambia sina mama yenu eh? Anasema wanaweza walikufa miaka miwili miwili, ndio. Ugonjwa ule wa kwanza ukaua wa pili. Magonjwa yale yale. Na mwanza yeye juzi alikuwa anahangaika. Sasa unapoona anasema roho ya kuwa ya hivi inagusa mtu mweleko na tatizo na nini? Ujue ile neno ni dawa. Kwa sababu Yesu neno lake ni mti wa maji ya mshauri wa tabibu. Ndio maana madaktari mabingwa wako humu. Wamekuja neno naumwa. Pea. Nimeponywa na Yesu. Mimi najua nilikuwa kipofu na sasa naona. Akuogopa watu wa dini. Na mimi najua atakutana na mchungaji wangu. Unayemwogopa huyu mtume wangu, nabii wangu, atakaponioje sitakuonea aibu, bali nitakutaja muda wote kwamba ni wewe umenitendea haya. Yesu nipiganie, Yesu nitawale, kwa jina lako nitakutumikia, nitakutangaza. Asante Yesu. Mpigie Mungu makofi. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. Come out and then. Thank God. Hautakuwa yule yule tena. Jahazi ikavunjika, yuko ameelea, lakini Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Jahazi ni changamoto yako wewe. Jahazi ni mtoto yako. Jahazi ni ndoa yako. Jahazi ni maisha yako. Jahazi ni misukosuko yako. Kwa jina la Yesu toka mbele.
Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.
Ili isiwaue, niambie. Mlipeleka wapi nyama? Baharini. Kwa siku ile mkasema.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza, eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu aliye hai Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kukutangazia siku za Alhamisi majira ya saa 9 kamili za alasiri na Jumapili kuanzia saa 2 kamili za asubuhi. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu Ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Kwa msaada zaidi kuhusu maombi na maombezi, tafadhali piga simu nambari 0756 05 00 97. Nitarudia 0756 05 00 97. Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, tukashuhudia ishara, maajabu na miujiza pamoja na uponyaji na uweza wa nguvu za Mungu aliye hai kupitia kwa mtume wake
Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Baada ya rafiki yangu kunionyesha ushuhuda huu, nikasema hapana, nimewiwa nikamchukua mgonjwa kule Magu nimlete hapa naye apate uponyaji.
Dr. Wilbard Mpapi. Nyote mnakaribishwa.
Yake. Angalia mtu
Anasimama kwa jina la Yesu. Tumshangilie, anasimama kwa jina la Yesu. Hivyo ndio alichokuwa anakimbia.
Kwa nini unamnyesha pombe? Unamharibia kazi? Nakuuliza wewe. Jibu, kwa nini unamharibia pombe? Mighty name of Jesus. Fire! Fire in the name. Fire! Fire! Fire in the name. Fire in the name. Fire! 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 Fire in the name. Naosha utumbo. Naosha utumbo. Danieli alikuwa ndani ya Danieli na simba mkane yamekamatana.
Wanataka kumpeka Bugando kule, wakasema huyu mtu mapigo ya moyo hayaonyesha kama yuko hai, lakini basi mpelekeni tu.
Heri ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Tapika hiyo nyama na uchawi. Pesa mbele. Sehemu yake. Nyooka, mauti toka. Mauti toka.
Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba,
Baada ya maombezi akaomba kwenda chooni. Ni muujiza mkubwa kuona ameweza kujisaidia.
Binti ni mzima, akanikumbatia, ambaye tulishajua kwamba ameshafariki.
Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni,